Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Juni 26 siku ya Jumatano, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari inayosema baadhi ya wagoma kufunga maduka Kariakoo. Baadhi wagoma Kariakoo, wengi wafunga maduka Mwanza wafunga. Lakini pia sita wapitishwa michuano uraisi TLC, Mwabukusi kapteni bendera. Mwabukusi kapteni bendera, sita wapitishwa michuano uraisi TLC. Lakini hali bado tete, maandamano Kenya, maduka na barabara zafungwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini habari kubwa ni Mbowe, umasikini wetu unaanzia hapa, achambua kinachotokana na kinachoingia nchini. Huyo ni Mbowe achambua kinachotoka na kuingia nchini. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Habari inasema Mbowe, umasikini wetu unaanzia hapa. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini wafoji namba kuwahi foleni kliniki ya Makonda. Wafoji namba kuwahi foleni ya kliniki ya Makonda. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Lakini watu watatu wa familia moja wafa ajalini wakitoka kwenye harusi. Watu watatu wa familia moja wafa ajalini wakitoka kwenye harusi, wamo mama, shangazi wa bwana harusi. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti lako la Mwananchi linaanza na habari inayosema majaribio chanjo ya VVU yanavyotuleta matumaini mapya. Majaribio chanjo ya VVU yanavyoleta matarajio mapya. Lakini Mbowe Lema wakomalia katiba migogoro. Mbowe Lema wakomalia katiba migogoro. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwananchi. Maandamano Kenya ni balaa. Maandamano Kenya ni balaa. Vijana watinga eneo la bunge, waharibu mali na kuchoma moto majengo, magari, mali za wabunge. Nyeri zaharibika. Hizi ni maeneo nyeti yaharibiwa na vijana. Maandamano Kenya ni balaa. Wasasa wafika bungeni na kuchoma moto baadhi ya majengo. Lakini katika afya, aliyepanda lifti ya lori kusaka tiba saratani akwama. Hiyo ni habari ukurasa wa 11. Mgomo kufungua maduka wafikia Mwanza na Mbeya. Mgomo wa kufungua maduka wafika Mwanza na Mbeya. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo na lenyewe linaanza na habari inayosema katibu wa CCM aporwa aua. Katibu wa CCM aporwa aua. Hiyo ni habari ukurasa 20. Lakini wagonjwa 2000 watibiwa siku moja kambi ya Arusha. Wagonjwa 2000 watibiwa siku moja kambi ya Arusha. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini mhariri mstaafu TSN afariki. Mhariri mstaafu TSN afariki. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kurasa za mbele. JK asimulia chimbuko ujenzi wa SGR. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Habari Leo. JK asimulia chimbuko la ujenzi wa SGR, afichua makubaliano ya Rwanda na Burundi, aeleza umuhimu, atuma ujumbe kwa wastaafu. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini bilioni 1 kunufaisha halmashauri 7 uchumi jamii. Bilioni 1 kunufaisha halmashauri 7 uchumi jamii. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini ukurasa wa pili ni wabunge wa Mbana Mpina kumshtaki neki CCM. Wabunge wa Mbana Mpina kumshtaki neki CCM. Hiyo ni habari ukurasa wa pili kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini ukurasa wa 3, Kariakoo warejea mdogo mdogo. DC Ilala awaomba wazingatie maslahi ya wengine. Au ni Kariakoo warejea mdogo mdogo baada ya kufunga duka kwa siku. Basi DC wa Ilala awaomba wazingatie maslahi ya wengine. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini kwenye Zanzibar Leo inaanza na habari inayosema Hemedi, Afrika iweke mazingira rafiki ya biashara. Lakini bodi ya elimu ya juu kudhamini wanafunzi wapya 3007. Bodi ya elimu ya mikopo ya juu wa kudhamini wanafunzi wapya 3007. Lakini GIZ yaipatia Zanzibar euro milioni 3 kugharamia miradi ya maji. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini kwenye gazeti la Uhuru, Dr. Kikwete afunguka swala la Nchi kukopa nje. Dr. Kikwete afunguka swala la nchi kukopa nje. Lakini Hemedi ataka mikakati ya kuunganisha Afrika. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Mchungaji mbaroni kwa tuhuma za kifo cha kichanga. Mchungaji mbaroni kwa tuhuma za kifo cha kichanga. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uhuru. Lakini Dr. Jafo alita wadau kukabili athari za mabadiliko ya tabia nchi. Huyo ni Jafo aita wadau kukabili athari za tabia ya nchi. Lakini TAMISEMI yatenga shilingi bilioni 66.7 ununuzi wa vifaa tiba. TAMISEMI yatenga shilingi bilioni 66.7 ununuzi wa vifaa tiba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru. Lakini tamko la kiongozi wa mfanyabiashara Kariakoo. Kiongozi wa wafanyabiashara atoa tamko baada ya mgomo wa siku kadhaa kufunga maduka. Sasa kiongozi atoa tamko. Lakini wabunge washauri tozo za mazao kuondolewa. Wabunge washauri tozo za mazao kuondolewa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru. Na kwenye gazeti la Majira na lenyewe linaanza na habari inayosema Mwabukusi apewa nafasi kubwa ya ushindi TLC. Lakini kwa nini pombe huwaathiri wanawake zaidi ya wanaume? Kwa nini pombe huwaathiri wanawake zaidi ya wanaume? Lakini habari kubwa ni sukari ya muibua Mgeja atoa ushauri kwa Samia. Sukari ya muibua Mgeja atoa ushauri kwa Samia. Lakini wajane Ruvuma ni zaidi ya 49,000. Wajane Ruvuma ni zaidi ya 49,000. Wafanyabiashara Mwanza Mbeya nao watikisa kiberiti. Hiyo ni habari kurasa wa 4. Wafanyabiashara Mbeya na Mwanza na watikisa kiberiti. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Uelekeo linaanza na habari inayosema ujenzi wa hospitali ya Msoga, JK amshukuru Rais Samia, atatoa huduma maeneo ya jirani na abiria wa ajali za barabarani. Lakini rais wetu wanawatambua na kuwajali wajane. Mwinyi ataka ushirikiano na Big Winnie. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini mtambo wa kutibu majitaka kukamilika Oktoba. Mtambo wa kutibu majitaka kukamilika Oktoba. Marufuku CCTV maeneo ya faragha. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini huko Kenya maandamano Kenya hali si shwari. Maandamano huko Kenya hali si shwari. Wavamia jengo la bunge, wanne wadaiwa kupigwa risasi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini kwenye gazeti la Demokrasia na lenyewe kurasa za mbele linaandika Luhaga Mpina awagawa wa Tanzania. Luhaga Mpina awagawa Tanzania, Kenya pamoto. Ni maandamano ya siku kadhaa wakishinikiza bajeti isipite. Kenya pamoto. Wafanyabiashara Mbeya Mwanza waungana na Wakariakoo kugoma. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Demokrasia. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge na yenyewe linaandika waandamanaji Kenya wavamia bunge, wachoma moto sehemu ya bunge, wala chakula walichoandaliwa wabunge. Watu zaidi ya 200 waelezwa wajeruhiwa, akiwemo polisi. Risasi za moto zatumika, baadhi yao ya wahofia kupoteza maisha. Lakini TANESCO yatangaza kuanza maboresho mfumo wa luku kanda ya kusini magharibi. NEMC yasisitiza wamiliki miradi ya kulipa miliki wa miradi kulipa ada tozo za mazingira. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Wamachinga. Lakini AMRF yaipongeza NMB kuchangia milioni 60 uzazi ni maisha Zanzibar. Hiyo ni habari ukurasa wa pili kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Wamachinga, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari. Gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa, linaandika huduma za afya kwa wajawazito na watoto dhidi ya miaka 5 bure. Huyo ni Dr. Dugange. Lakini Makonda, changamkieni fursa ya kutibiwa moyo. Wanaouza mafuta holela kwenye madumu waonywa. Lakini 7 waripotiwa kuuawa Kenya. 7 waripotiwa kuuawa Kenya. Wamiliki wa miradi ya maendeleo kulipa ada na tozo za mazingira. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana sasa na gazeti kurasa za mbele, tuangazie kwenye michezo na burudani. Tunaanza na gazeti la Mwanahabari. Linaanza habari inayosema Mzamiru Mwenda waongeza mkataba Simba. Mzamiru Mwenda waongeza mkataba Simba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti na lenyewe linatuhabarisha wataweza kweli.
Hilo ni gazeti la Mwanahabari inasema, hilo ni gazeti la Mwanaspoti, wataweza kweli, masta Simba waitwa fasta, Yanga yashusha kifaa Dar es Salaam. Yanga yashusha kifaa Dar es Salaam, mabodigadi wa mastaa waibua jambo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti ya Nipashe kwenye ulimwengu wa michezo naandika Yanga kushusha beki la Enyimba. Yanga kushusha beki la Enyimba ni baada ya Gamondi kutaka beki mrefu, Jobu kubadilishiwa majukumu huku Mwamnyeto bado sintofahamu. Lakini Simba striker wa Asante Kotoko safi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Na kwenye gazeti la Habari Leo kwenye michezo, JK awauma sikio wachezaji wasanii. Lakini Mzamiru Mwenda wajifunga Simba. Lakini hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye Zanzibar Leo, Mzamiru Mwenda waongezwa mkataba Simba. Lakini Malindi yaanza kujipanga, Mafunzo FC kuifanyia marekebisho kikosi chao. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti lako la Uhuru kwenye michezo, Dr. Kikwete ataka timu za watoto na vijana. Yanga yatolea macho fainali kimataifa. Dube avunja ukimya. Huyo ni Dube, nyota wa Azam wa zamani, avunja ukimya. Lakini Kaizer Chiefs ya mnyatia Feitoto. Kaizer Chiefs ya mnyatia Feitoto. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti la Majira kwenye michezo linaandika Simba 2024-2025 itakuwa ya moto Afrika. Mzamiru Yasini Mwenda miwili tena. Lakini Yanga Azam FC kuanza kambi mwezi ujao. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Na kwenye gazeti la Uelekeo na lenyewe Fasika kumrithi Inonga Simba. Fasika kumrithi Inonga Simba. Dr. Kikwete ataka soka la vijana litiwe mkazo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti ya Demokrasia kwenye michezo naandika makocha Tanzania wasaini El Merreikh. Makocha Tanzania wasaini El Merreikh. Kocha Afrika Kusini bado aiota Yanga. Kocha Afrika Kusini bado aiota Yanga. Ronaldo kuvunja rekodi nyingine leo Euro 2024. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Demokrasia. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Wamachinga, Kibudi miwili tena Simba hadi 2026. Lakini kimataifa, Chelsea wazungumza na Barcelona kuhusu Gulu. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Wamachinga na tufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.